Ya ligi ya mabingwa ya AFCON ulikuwa unawashuhudia, walikuwa wanaonesha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanacho. Na nikiwaangalia Yanga, licha ya kwamba Yanga wako kwenye form na wenyewe kwenye michuano ya ligi huku, lakini najaribu kuangalia nikilinganisha Ahly na Mamelodi, binafsi naiona Mamelodi ni timu hatari kuliko Ahly. Kwa hiyo Yanga ana mzigo mkubwa kuliko hata Simba.
Yanga ana mzigo mzito dhidi ya Ahly kuliko Simba mzigo wake, amini dhidi ya Mamelodi
Yaani Yanga ana mzigo mzito mbele ya Mamelodi Sundowns kuliko Simba anapokutana na Ahly.
kuliko Simba anapokutana na Ahly.
Ukiniuliza kwa nini, kwanza Simba amecheza na Ahly kwa siku za hivi karibuni, na kwa siku za hivi karibuni unawatazama Ahly walivyocheza na Simba, unaona kabisa kwamba bado kuna nyakati Simba pia alikuwa anajaribu kutawala mchezo. Kwenye michuano ya African Football League walitoka sare mechi zote mbili, lakini kwenye mechi ambayo ukija kuwatazama hapa sasa hivi ukawatazama Mamelodi na Yanga, kwanza wana muda mrefu hawajakutana, lakini pia wamekutana timu mbili ambazo zinaonekana kama ziko kwenye form, ila kinachokuja kuwatofautisha wachezaji, kinachokuja kuwatofautisha Mamelodi na Yanga, Mamelodi wana ubora mkubwa kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ukiwachukua Mamelodi na bajeti yao ama malipo ambayo wanafanyika wachezaji, Mamelodi wana ubora, wana maslahi mapana kuliko wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kingine, Mamelodi anatoka kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa, lakini kingine Mamelodi ametoka, ana wachezaji wengi ambao wanatoka katika michuano ya AFCON. Kuna uzoefu mkubwa ambao wameupata kutoka huko kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi nikiwatazama Mamelodi, nikawatazama na Ahly, naona Mamelodi ni timu ambayo ina uzito mkubwa katika hii michuano ya African ya ligi ya mabingwa hatua ya robo finali.
Ametuandikia anasema Sport Venue, mimi naitwa Lugembe, naitakia Simba ashinde katika mchezo wake dhidi ya Ahly. Lakini pia anasema Sport Venue, naitwa Nyanza, nishasoma ujumbe wako. Na mwingine ambaye ametuandikia kwa hivi sasa anasema Sport Venue, mimi naitwa Brian Thomas Mosha kutokea pande za Arusha. Tukumbuke Al Ahly ametoka kuwa bingwa wa Egypt Cup mara 39 na Mamelodi pia wametoka kucheza michezo 41 unbeaten. Sema tunacheza mpira kwa rekodi. Je, timu zetu zina rekodi gani za karibu ambazo zinaweza kashawishi? Kikubwa ni kwamba heshima kubwa kwa game plan, lakini pia hata hivyo physical ability iwe kubwa katika upande wa vijana wa Tanzania, mentally kwa wachezaji wetu pia kuweza kuibuka na ushindi katika michezo hiyo. Ameandika ujumbe mzuri na mtamu mno mdau huyu. Lakini pia mwingine ametuandikia hapa, anasema Swaivenyu, naitwa Amani Abubakari, niko Singida Town. Mungu zibariki timu zetu Simba na Yanga Afrika kwenye michezo yao ambayo inafuata CAF Champions League. Of course michezo hiyo pia tunakukumbusha kwamba itakuwa tunakupa updates ya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu katika hatua hii hivi, hii ndio hatua ambayo inaruhusu kuongeza mchezaji.
Hatua ya robo finali maana yake unaongeza hao ambao umewasajili kwenye dirisha dogo. Sasa hebu angalia Simba na Yanga wameongeza wachezaji gani ambao wanasema kwamba wamekuja na kitu cha tofauti. Haswa nikiwaangalia labda Yanga kidogo kwa Augustine Okrah amekuja na kitu cha ziada ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye kikosi, lakini nikimwangalia Joseph Gede bado ana struggle kupata namba kwenye kikosi cha kwanza, ila nikiwaangalia Simba ndani ya kikosi chao ni kama kuna kauli Mwayombo aliwahi kusema, anasema kwamba unauza mapanga alafu unanunua visu na unaenda kukata mti. Kina Jean Baleke na Moses Phiri walikuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba jinsi ambavyo ilivyokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi kuna Fredi na Jobe bado wanaonekana kuwa bado hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini pia hata performance yao bado haishawishi kwamba hawa ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha kwanza. Wengi wanamzungumza sana Jobe kwamba ni mchezaji ambaye ameongeza kitu, lakini ukimwangalia mwalimu Benchika kila siku anaanza na Fredi. Kwa hiyo maana yake kwenye uwanja wa mazoezi inawezekana kabisa kwamba Fredi akawa na performance nzuri kuliko ya Pa Omar Jobe. Lakini mwangalie Babacar Sarr ambaye amekuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo, bado hajakiofa kitu cha ziada. Yaani amekuja tu kuongeza idadi ya wachezaji ambao wana ubora ambao ni daraja la kina Mzamiru Yassin, lakini pia kina Sadio Kanouté. Licha ya kwamba tunaweza kusema kwamba atakuwa anafaidika kwa sababu kuna mechi atakosekana Kanuti, atacheza Sarr. Kuna mechi atakosekana Mzamiru, atacheza Ngoma. Kwa hiyo amekuja kuongeza quality tu ambayo inafanana na hawa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi.
Kwenye YouTube asante pia, nimekuona mwanangu naitwa Michael Chanda Lola wa Igarako Mbarali Mbeya, shabiki lialia wa mnyama Simba, kila heri chama lake Simba. Na ameweka vikopa vya I love you. Nafikiri hivi ni kwa sababu ni vyekundu na vinakwenda kwa mnyama Simba moja kwa moja. Naendelea kukumbusha namna ambavyo mzigo unatoka, mzigo bado upo na tutautoa baadaye, hivyo kwa maana ya pesa. Shika simu yako, una dakika 30 za kuendelea kucheza na kucheza mara nyingi sana kadri ya uwezo wako. Ambao unanisikiliza na simu yako in line ya Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Chagua 4 kisha weka namba kampuni ambayo ni 929296, utaingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo FM, kiasi shilingi 1000, utaingiza namba yako ya siri na utabonyeza moja kuthibitisha. Hiyo ni kwa upande wa Vodacom. Na kwa upande wa Tigo ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bill, chagua 3 kisha weka namba kampuni 929296, utaingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo na kiasi ni shilingi 1000, utaingiza namba yako ya siri kuruhusu mwamala utoke. Ndugu zangu wa Airtel, unabonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipia bill, chagua 4 kisha weka namba kampuni ambayo ni 929296, utaingiza kiasi cha pesa shilingi 1000, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo, utaingiza namba yako ya siri kulipia mtonyo. Lakini pia kwa upande wa Halotel nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bill, chagua 3 namba ya biashara au ya kampuni, ingiza namba ya biashara ambayo ni 929296, utaingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo, kiasi shilingi 1000, utaingiza namba yako ya siri kulipia pesa itoke hapa ndani ya Bongo FM. Mihayo, mkumbushe mtu na utaratibu wako wa pesa unatoka vipi na inakuwa kuwaje?
Ikifika na dakika 55 tutakwenda kutangaza washindi 10 ambao watakuwa wameibuka na ushindi jioni ya leo katika Sports Venue ya Bongo FM, na washindi 10 watakuwa wanaondoka na shilingi 100,000 moja pesa ya Kitanzania ambayo tutakwenda kuitoa. Kwa hiyo kadri anavyoshiriki mara nyingi zaidi ndio anajitengenezea nafasi ya yeye kuibuka mshindi katika Sports Venue jioni ya leo.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena. Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Karibu tena, mmetisha sana wanetu ambao unatusikiliza mkiwa kwenye daladala, unatokea jobu unakwenda nyumbani, umetisha mno. Lakini pia Mihayo, kuna watu ambao wanatusikiliza ndo wanaenda kazini sasa hivi, na maana yake watarudi kesho au usiku wa manane,
Wengine wanarudi usiku wa manane, wengine wanarudi kesho.
na ameacha familia huyu, ameacha mke
Na yeye anakushangaa wewe unayekuja kazini asubuhi.
asubuhi. Kila mtu apambane na hali yake, si ndio?
Kila mtu ana aina yake ya maisha ambayo anaishi. Yani kuna mtu anakushangaa, wewe mbona unapika usiku? Mwambia mimi napika kijanja ndugu yangu. Yani napika kijanja bwana.
Natumia nishati safi,
Yani kuna mtu anaanza kupika saa 10 alafu chakula kinaliwa saa 3. Wakati inawezekana ukatumia nishati safi lakini ukapika kwa muda mfupi.
lakini nafikiri ukapika kijanja.
Unajua kwa nini watu wanaanza kupika jioni ya saa 10? Kwa sababu pia hawatumii njia salama za kupika.
Yani ni process. Yani mwanamke anaanza kupika saa 10 mpaka saa 4 anapika.
Yaani moshi huo.
Kwanza unamchosha mkeo, muonekano, sura, na akimaliza kupika lazima hizo nguo afue kwa sababu ya moshi.
Ndio.
Kwa sababu unatumia unapika kizamani na sio kijanja pia.
Na sio salama kiafya. Yani ukipika kijanja unatumia dakika 30 unapika chakula chako umemaliza hapo yani.
Mimi naipenda gesi.
Unajua kwa maisha yetu sisi tunarudi nyumbani mabachela na nini, unatamani labda uchemshe maziwa au unatamani pia usonge ugali au labda umebeba samaki kibua au mchele. Bana, gesi dakika zangu 10 mimi nimeivisha kila kitu.
Yeah. Na mi napenda umeme, yaani matumizi ya umeme yale majiko ya umeme, kwa sababu ndani ya muda mfupi nakuwa natengeneza kitu ambacho kinakuwa ni salama kabisa na kinakuwa kiko vizuri. Mfano kipindi kile wakati mimi naishiisha Arusha huko kuna baridi kali.
Sana.
Ni hata nikawa nafikiria hivi hapa ningekuwa nawasha moto hapa naanza mpaka nichemshe maji ya kuoga.
Kiberiti si nini
Maana yake unaweza ukaanza kuyachemsha maji.
kuni zenyewe zina unyevunyevu.
Kuni zenyewe za wenyewe.
Bwana, sanuka na uweze kupika kijanja, si ndio?
Unatumia nishati safi na salama.
Bwana, taarifa nyingine ni kuhusiana na mkurugenzi wa sheria, masoko na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Boniface Wambura amesema shirikisho la soka Tanzania TFF limekata rufaa CAF kwa ajili ya kuipambania hatima ya kocha Adel Amrouche ambaye ni kocha, alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na bado ni kocha.
Bado ni kocha.
Alisimamishwa mara baada ya kile ambacho alikizungumza kwenye michuano ya mataifa ya Afrika kule nchini Ivory Coast. Aliwatuhumu Morocco.
Ni of course ni taarifa sahihi na sisi kama federation tunazo, ni kwamba kocha alisimamishwa mechi 8 na CAF, lakini sisi tulikata rufaa CAF na rufaa imeshasikilizwa. Kwa hiyo tunachongoja ni majibu ya CAF. Kwa hiyo majibu ya CAF yatategemea yanakuja lini. Of course tuna mechi za kimataifa zinakuja hizo, na sisi tutacheza mechi 2 na tutacheza nje ya nchi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutashinda rufaa. Lakini kama tutashindwa, maana yake hapo ndio mwisho. Kocha adhabu aliopewa ya mechi 8 na ameshakosa mechi 2. Kwa hiyo kama tutakuwa hatujashinda rufaa, maana yake tushacheza friendlies za FIFA zitakuwa tayari ameshatumikia nusu ya mechi. Kwa hiyo ni matarajio yetu, lakini matarajio yetu makubwa ni kwamba tutashinda rufaa. Tuna mkataba na kochi, sio kwamba tunamtaka. Yaani utamtakaje mtu? Kama ungekuwa umtaki ungekuwa ushavunja mkataba, kwa sababu ni mkataba upo kati ya kochi na federation. Hajafukuzwa, ndio maana utaona kwamba baada ya CAF kumfungia zile mechi 8, federation tulichofanya na sisi ni kumsimamisha, kwa sababu tunajua CAF ni mamlaka ya juu. Yaani hatuwezi kusema CAF imemfungia sisi tunaendelea kufanya kazi, itawezekana vipi? Na hatua ya kumsimamisha kwa sababu kuna mkataba kati yetu sisi na yeye, na yeye anajua amefungiwa, status sasa hivi imefungiwa, amefungiwa. Kwa hiyo kama amefungiwa, maana na sisi tunamsimamisha, kwa sababu ungesema amefungiwa mechi alafu sisi tukaendelea naye na mazoezi wakati adhabu ya CAF maana yake ni kwamba wao umefungiwa, usishughulike na timu kwa mechi 8, maana tulikuwa tunakwenda kinyume na adhabu iliyopo sasa ya CAF. Lakini bado tunasisitiza tulikata rufaa. Tungekuwa tumtaki kocha, kwa nini tungekata rufaa? Makocha ni wale wale ambao wakati anafungiwa kule Ivory Coast kulikuwa kuna makocha wawili, Hemedi Morocco na Juma Mgunda. Kwa hiyo hao ndio wanayo timu na tunatarajia wakati wote watatangaza kikosi kwa ajili ya hizo FIFA friendly mechi 2 hizo ambazo tunaenda kuzichezea Azerbaijan.
Bwana, bado tunamhitaji Adel Amrouche.
Bado ana mkataba na sisi. Bado aendelee kutumikia.
Hivi toka 2015 tumefundishwa na makocha ngapi? Tupige hesabu hapa. Ambao nakumbuka tutaje tu. Tuna
Hivi Mkwasa ilikuwa ni 2000 na ngapi?
yaani Mkwasa yumo ndani. Yuko pia Etienne Ndayiragije.
Na huyo ndo kocha wangu bora mimi wakati huo. Yaani muda wote wa timu za taifa. Mimi naona Mkwasa alifanya kitu kizuri sana.
Yupo Etienne.
Etienne Mkwasa,
Yupo
Adel Amrouche,
Adel, yupo yule Nigeria.
yule alicheza Barcelona.
Amenitoka jina kidogo.
Hapo yuko hata Kim Poulsen pia yuko hapo.
Hivi usiniambie na nani ametufundisha huyo?
Nani?
Kaza hajatufundisha.
Cedric Kaze. Hamna, Etienne Ndayiragije ndo alifundisha.
Sawa, Kim Poulsen umemtaja eh?
Kim Poulsen alikuwepo, lakini alikuwepo pia
Lakini baadaye wakaja hawa wakina Mgunda, Morocco.
Mgunda. Wako wengi sana bana makocha.
Bwana, tumefundishwa makocha sio chini ya 10.
Sio chini ya 10 tu. Na inaonekana kama hatushtuki hivi. Yaani tunafundishwa na makocha wengi, lakini kila mmoja akija anakuja na falsafa zake.
Mwingine anafungiwa.
Mfano Amrouche alikuja hapa alikuwa na falsafa zake tu.
Kuja na wachezaji wanapendekeza majina, yeye anatoa mapendekezo ya majina ya wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Hatuwafahamu wanacheza kwenye ligi gani, lakini wanakuja kucheza. Ni faida kwetu, lakini hatukupaswa kuamini moja kwa moja. Yani walipaswa wafanye majaribio, wacheze kwanza, kikosi kikiitwa, wakifuzu waende wakaonesha ule ubora ambao wanao. Lakini mimi kwa coach Adel Amrouche, kitu ambacho nilichokuwa nakiona kifanyike, unajua hizi nyakati ambazo yeye amefanya makosa, naamini pia hata yeye mwenyewe atakuwa amewashawishi TFF kwamba naomba tukate rufaa, nikatie rufaa, kwa sababu kama TFF wasingekuwa wanahitaji kumkatia rufaa wangemwangalia tu, lakini kwa sababu naamini wana mahusiano mazuri ndio maana wamekata rufaa. Hizi huo ndio wakati sahihi ambao ni wa kumwekea pia misingi yenu ambao mnakuwa mnahitaji, kwa sababu timu iliyoenda kushiriki michuano ya AFCON huko Ivory Coast, nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unaitazama, yani timu ilikuwa upande wa kulia ina mabeki ambao wanafanana aina ya uchezaji. Kwa hiyo mechi tu ikitokea mechi imemshinda Dickson Job labda akiwa anatumika kulia ama Haji Mnoga ikamshinda, maana yake obvious hakuna tena mchezaji ambaye atakuja kucheza kama mbadala. Kwa hiyo kulikuwa na haja pia ya wao, yani licha tu ya kwamba kwa sasa anatumikia adhabu, ila wanapaswa pia wazungumze naye tuone namna gani nzuri ambayo itakuwa rafiki kutengeneza kikosi ambacho kinakuwa na ubora mkubwa ambacho kitaenda kushiriki kwenye michuano mingi ambayo inakuwa inakuja kwa hivi karibuni.
Bwana, nilikuwa naangalia Aliou Cisse juzi ameongezewa mkataba wa miaka 2 pale Senegal.
Sasa wenzetu wanachokifanya,
Ameanza kuifundisha 2015 mpaka anakuja kuchukua ubingwa ilikuwa ni 2021
unajua na ni mzawa huyo na
na mzawa. Na unakumbuka pia 2019 alifungwa fainali na Algeria. Lakini msimu huu imagine bingwa mtetezi katika msimu huu wa AFCON wa Ivory Coast katolewa hatua ya makundi.
ndio
Katoka kwenye hatua ya 16 bora. Lakini baada ameongezewa miaka 2. Ina maana gani hii? Na ukireti pia na Adel.
Wanafahamu nini ambacho wanakitaka, kwa sababu ukimchukua kocha ukakaa naye kwa muda mrefu, anakuwa anakupa nafasi kubwa sana ya yeye kuijenga timu ambayo inakuwa na mwendelezo. Ukimbadilisha kocha leo ukamchukua mwingine kesho, maana yake huyu anayekuja atakuja na mbinu zake, lakini pia atakuja na namna ambavyo yeye anawakomandi wachezaji wake kwenye kikosi cha kwanza ambacho yeye anakuwa anakiamini. Na mimi nikwambie tu, walimu wanaweza wakafanana falsafa, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinapishana. Kwanza namna ambavyo anawakomandi wachezaji, lakini pia namna ambavyo anausoma mchezo, lazima tu kutakuwa na sehemu ambayo mnapishana. Kuna mwingine anaweza akaamini kwenye kumiliki mpira na kupiga pasi nyingi, lakini yeye akawa anaamini kwamba tutapiga pasi nyingi, lakini mwisho wa siku tutaitupa, watu watakimbia. Mwingine akaja akaamini tu kwamba kwenye kumiliki pasi nyingi akapiga pasi pasi pasi, yeye akaamini kwenye kutengeneza hizo mbinu. Na mataifa mengi ambayo yamefanikiwa barani Afrika wamekuwa na historia ya kuwa na makocha kwa muda mrefu. Sasa hivi
Kwani falsafa yetu ni ipi? Taifa Stars.
ni kumiliki mpira kwa kupiga pasi, kwa mujibu wa majarida mbalimbali ya TFF.
Ndio tunacheza hivyo. Adel. Yanatuandika hivyo.
Kama nitakutumia ninayo.
Yanatuandika kwamba tunapiga pasi sana pasi.
Tunapiga pasi, yani wanakuambia sisi tunapiga pasi.
Tuna
Wanasema tumefanya utafiti, tumegundua kwamba mpira wa Tanzania watu wengi wanahitaji watu wapige pasi, lakini pia watu wapige chenga, wapige kanzu, matobo. Yani ni mpira fulani ambao una udambwi udambwi, yani ndio falsafa ya soka la Tanzania. Ukisoma na ukiwasikiliza viongozi wa benchi la ufundi, mimi binafsi nishai kuzungumza na Oscar Mirambo nikamuuliza hilo swali, sisi tuna falsafa gani? Akasema Watanzania wengi wanapenda mpira wa pasi, lakini mpira wa chenga, yani udambwi udambwi.
mpira upigwe. Na ndo tulionao.
Kwa hiyo yeye akadai kwamba ndio huko tunakoelekea.
Ndo upo. Oh.
Kwa hiyo ila sasa hiyo ni ya kwenye makaratasi, ila kwenye uhalisia timu ya taifa ikicheza leo ukaja ukaiona ikacheza mechi nyingine kesho, ni timu mbili tofauti kabisa.
Stakafura.
Yaani kama kuna mtu hawajui wachezaji alafu kaivalisha timu ya taifa labda leo ukaivalisha
Jezi za Burundi. Kitayose.
yaani usiende mbali huko, ivalishe jezi ya Zanzibar Heroes alafu kesho ivalishe timu ya jezi ya Tanzania ile ya Taifa Stars, alafu ukamwambia hizi ni timu mbili tofauti, hawezi akakupinga. Unajua mpira timu ni mradi, yaani lazima tukubali hapo.
Kwanza Mihayo, tuna Afrika 2027.
24 sasa utaki hii 24 mbona inawezekana?
Ya kwetu. Tuanze na ya kwetu. Sasa tuseme hii ya kwetu tushafeli.
Hatuwezi kufeli.
Mihayo, wewe una project gani ya 2024 ambayo inafanywa na wadau wa soka? Tuachane na hiyo. Tuseme hii 2027 si ndio iko mbali? Hii tumetoka kufunga bwana hatua ya makundi. Hii 2027 bado tunaandaa sisi, na mchezo wa kwanza unapigwa hapa wa kufungua na kufunga na fainali. Unaona kuna mikakati yoyote ambayo inaenda moja kwa moja kwenye kuwekeza kwenye pitch? Sio kwa maana uwanja uwe mzuri, lakini kwa timu kucheza na kusonga mbele.
Naiona kwa sababu mpaka TFF imefikia hatua wameomba vifaa vya michezo kutoka FIFA, wakapewa karibia mipira 1000 kwa kila mkoa ambako wamepeleka. Hizo ni jitihada ambazo wanakuwa wanajaribu kuzifanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana kuanzia kwenye ngazi ya chini. Lakini pia nakumbuka kuna kwa siku za hivi karibuni kuna hizo project ambazo zinaendelea za makocha. Wanasoma makocha ambao wanatengenezwa makocha kuanzia kwenye ngazi ya chini ya grassroots. Lakini kitu ambacho ni cha kuvutia ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba wale waliocheza mpira kwenye kiwango cha juu mpaka kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara wamepewa nafasi ya wao kusoma bila malipo. Kwa hiyo hizi ni namna ambavyo wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni rafiki kwa ajili ya kuitengeneza timu ya taifa ambayo itakuwa ni timu bora. Na miongoni mwa watu ambao wamesoma kwenye hizo kozi kwa muda mfupi ambazo zinakuwa zinatolewa kwa miaka 5 ya hivi karibuni ni kocha mmoja anaitwa Mohamed Mlishona, maarufu kwa jina la kocha Shavi. Sasa hivi anafundisha kikosi cha Simba B, lakini pia anafundisha kikosi cha timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20.
Ana kwamba kumbe kuna mgosi.
Yuko na mgosi yule, na ndio kocha ambaye anaonekana mara nyingi akiwa anafanya hizo training. Lakini pia ndio kocha ambaye amechukua ubingwa na Karume Boys huko katika michuano ya CECAFA. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mwendelezo ambao upo. Sasa shida ni moja, tunao hao kina Shavi wangapi? Yaani leo unaweza ukaona huyo ametamba, afu baadaye akianza kuchuja ndo anakuja mwingine. Tunapaswa tuwe na makocha ambao wana ubora mkubwa, ambao wanakuwa na muunganiko, ndio tunaweza tukatengeneza timu ambayo inakuwa ni bora sana.
Leo kuna mchezo mmoja NBC Tanzania Bara na utapigwa majira ya saa 2:15 za usiku, saa chache kutoka hivi sasa, wakati wenzetu wanakwenda kupata futuru. Bwana, tutabidi tuwasindikize wenzetu pia na sisi.
Hapo tutaenda nao.
Tuko nao
Kwanza ile imetengenezwa, imepikwa kijanja ile.
kijanja, hajatumia kuni, hamna mimoshi.
Ile haina moshi ile.
Bwana, taarifa au historia inaonekana mchezo wa Simba na Singida Fountain Gate toka kupanda kwa Singida, si ndio bana eh? Hajawahi kumfunga Simba. Michezo yote amefungwa isipokuwa sare tu ya 2022, na ilikuwa ni mchezo wa kwanza ambao Singida alikuwa nyumbani, ile ya moto ilikuwa sare bao 1-1. Kuna cha ajabu leo kinaweza kutokea mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate katika uwanja wa Azam Complex.
Mimi kama Singida atashinda katika mchezo wa leo, mimi sitoona maajabu.
Unavua nguo.
Yaani kwa sababu ni moja ya matokeo ya mpira. Singida sasa hivi hawana matokeo mazuri, wamekuwa wanapoteza sana katika mechi za hivi karibuni. Mara ya mwisho kushinda mimi nakumbuka ni mechi walicheza kama sikosei na Coastal Union, wakashinda kwenye huo mchezo. Baada ya hapo ilikuwa ni Novemba nakumbuka pia. Kwa hiyo kwa muda mrefu Singida hawajapata matokeo ya ushindi. Watu wengi wanaamini kwamba historia inaweza ikawa inaendelea kwa sababu kwa Simba jinsi ambavyo amekuwa na matokeo rafiki kwenye mchezo ambako anakuwa anacheza na Singida. Lakini mimi nakukumbusha tu mechi ya Singida na Simba haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi ambazo zinakuwa na ushindani mkubwa. Sasa hivi Singida wanaitafuta turning point. Yaani timu yoyote ya mpira wa miguu inapokuwa haifanyi vizuri huwa inatafuta turning point. Mtibwa walikuwa hawafanyi vizuri, wakaja wakapata matokeo mbele ya Singida, wakaichukua turning point yao. Mechi iliyofuata wakacheza na timu nyingine wakafanikiwa kushinda, wakacheza na Tanzania Prison. Kwa hiyo kwangu mimi Singida sasa hivi wanaitafuta turning point. Lakini kitu kingine kwenye kikosi cha Singida inaonekana kama wachezaji wameondoka, ila waliobaki kama wataichukua hii mechi ya Simba wakasema kwamba hii ndio mechi sisi ya kufa nayo, bado wana ubora, wanaweza wakaonyesha ushindani mbele ya Simba. Lakini kwa sababu Singida kuna vitu vinaendelea chini ya nje ya uwanja, hiyo mitafaruku ya nje ya uwanja huenda pengine ikawa ni kitu ambacho kikapelekea katika huu mchezo wa leo Singida akapoteza kirahisi.
Moja kwa moja tunajiunga na Thabit Zakaria Zaka Zakaza, afisa habari wa Azam FC, kuangazia pia mchezo ambao ulipaswa kupigwa Azam Complex dhidi ya mnyama Simba ambao sasa utapigwa katika uwanja wa Mkapa. Kipi ambacho anakizungumza Azam FC na wameipokeaje taarifa hii?
Lengo ni kutoa fursa tu kwa watu wengi kushuhudia mchezo huu. Mchezo unakusha timu mbili ziko kwenye kiwango kizuri sana, timu ambazo zinapiga watu 5-5, kama unajua Azam inapiga watu 5-5, Yanga inafunga 5-5. Kwa hiyo hii mechi watu wengi wangependa kuiangalia, maanake wanakwenda kuangalia timu ziko kwenye kiwango bora sana kwa sasa. So Chamazi uwanja mdogo, Mkapa uwanja ni mkubwa zaidi, kwa hiyo tutoa fursa kwa watu wengi kufurahia huu mchezo.
Tumeona taarifa ya Azam FC mmeingia makubaliano na vituo 8 vya kulea vipaji vya watoto. Ni kitu gani mmekilenga kukipata katika hivyo vituo 8?
Tumelenga kupata vipaji, yaani tumetanua wigo wa kupata wachezaji kutoka kila sehemu Tanzania. Hapo kabla tulikuwa na utaratibu wa kusafiri sisi kama Azam FC kutafuta vipaji huko mikoani, ndiko tulikuwa tunapata wakina Kate Evans, wakina Pascal Mtindo, tulikwenda kutafuta mikoani huko tukawapata. Lakini kwa sasa tunasema badala ya sisi kuwa tunatembea kwenda kutafuta, acha watu watafute huko, tufanye mashirikiano na watu watafute. Sisi tukitaka striker tunawaambia hawa watuletee striker, kwa hiyo watatuletea na striker wao nao watachuja kutoka hapa. Tukitaka beki tutawaambia bwana, tunataka beki wa kushoto, kwa hiyo tutapata beki wa kushoto kutoka kwenye hizi akademi zote hizi. Alafu sisi hao za beki wa tutachuja mpaka tumpate tunayemtaka. Kwa hiyo njia rahisi zaidi ya kutafuta wachezaji na ya kutupatia zaidi ya uhakika, kwa sababu sisi tukienda mikoani kutafuta wachezaji unaweza ukaacha mchezaji ukamoa Simba hai, kumbe kaamka vibaya.
Wapo watu ambao wanatamani kufahamu kuhusiana na sakata lenu na Dube.
Tumemaliza sisi. Nadhani tumetoa taarifa rasmi kwamba hatuongei chochote kuhusu Dube. Kwa hiyo tumeshamaliza, hatuna chochote cha kuhusu Dube. Kile ambacho kilichotokea ndio hicho hicho, hamna kitu kingine chochote kinachoendelea.
Vuta ni kuvute.
Huyu rais wa Young Africa alipaswa kuwa rais wa vilabu hapa Tanzania. Mnakwama wapi?
Kulia na kushoto, hajui wapi akae.
Simba haiwezi kulinganishwa na timu nyingine nchini.
Kote kwake Mwamba Ngoma.
Mnyama.
Ndugu zangu wa Tanzania, hii Yanga mnaiona? Hii timu unaweza kutamani iwe timu ya Afrika. Yaani yakitokea mashindano ya klabu bingwa ya vilabu duniani, mnaichukua Yanga Afrika ikawakilishe. Hakuna shida yoyote, maana hapa Tanzania imeshindikana. Sio Tanzania tu, uliza kafu huko, watu wanaiogopa. Unawezaje kucheza na timu inayogawa dozi ya vidonge 5 kwa zaidi ya timu 8 za ligi moja? Unawezaje? Bingwa wa zaidi ya mara 20 wa Tanzania Simba kala 5. Kuna mtu alivamia mtumbwi wa vibwengo Ihefu kala 5. Kama ligi ya mabingwa wameshindikana, mnategemeaje akina KMC waje kuwafunga? Hii Yanga sio tu ndani ya uwanja na mabrichi ya wachezaji. Mnaona wanavyopiga mwingi kwenye digital, akina Ali Kamwe, Pliva na kundi lake la kina Aliwatan, mnawaona? Hersi, rais wa vilabu vyote Afrika. Kuna muda unajikuta unanong'ona tu kuwa yule injinia asipogombea uraisi wa TFF tunakwenda kumchukua sisi wenyewe kwa fimbo, kama mtoto aliyekataa kwenda shule. Tunamchakata fimbo mpaka kwenye viunga pale vya TFF na mnamwapisha hivyo hivyo hata kama hajagombea. Mnapata wapi mtu kama injinia kwenye dunia hii? Acheni kelele, igeni Yanga, igeni mazuri, mabaya yawekeni pembeni. Wewe kwenye timu una Diarra, kwenye timu yako hiyo hiyo una Pacome, humo humo ndani una Azizi, yaani hujakaa vizuri una Maxi. Hapo hujamtaja yao, achana naye kabisa. Hii Yanga itafika muda watu wataacha kuja kucheza kutafuta alama 3, watakuja kupunguza kipigo cha goli 5, kipigo cha aibu, kipigo cha mbwa koko, kipigo cha kuchakazwa. Yanga anastahili hongera kwa kutengeneza standard yake. Keli inapanda, sio hivi hivi tu. Wale Yanga ni watu wa kimataifa sasa hivi. Unawezaje kuwa na timu ambayo Wydad anakaa na Iofia, Ahly anakaa na Iofia, Mamelodi anakaa anaitizama? Unawezaje? Jamani, kuna mambo mnatakiwa myapigie makofi. Acheni kunong'ona kwenye vijiwe, sogeni kwangu hapa Mwamba Ngoma niwaambie jambo. Yanga ni timu bora Afrika kwa sasa. Nipigeni mawe tu, mtanielewa baadaye.
Pipa linatua anga za juu viwanjani. Tuangalie deep nini kimetokea, hatua kwa hatua mpaka kieleweke. Ushuani.
Bana Ushuani, tunaanza barani Afrika kwenye draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako leo ndio imechezwa. Simba atacheza na Ahly kutoka Misri, TP Mazembe ya Congo DR atacheza na Petro de Luanda kutoka huko Angola. Esperance ya Tunisia itacheza na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Yanga Afrika ya Tanzania Atacheza na Mamelodi Sundowns. Kombe la shirikisho itakuwa ni Future FC kutoka Misri itakuwa inacheza na Zamalek, lakini Abu Salim atakuwa anacheza na RS Berkane. Rivers United atacheza na Usma, Stade Malien atacheza na Dream FC. Hizo ndizo draw mechi ambazo zitakwenda kuchezwa huko barani Afrika. Taarifa nyingine ni kocha Norman Mapeza ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Zimbabwe kwa ajili ya michuano ya mashindano madogo ambayo yatafanyika huko nchini Malawi, ikijumuisha mataifa manne ambayo ni Kenya, Zambia pamoja na Zimbabwe na Malawi. Kocha mwingine ni Simon Marange ambaye ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zimbabwe chini ya umri wa miaka 21. Kocha huyo Simon alikuwa anatumika kwenye kikosi cha Orlando Pirates ambacho ni cha akiba. Hizo ndizo habari za Afrika. Lakini huko Ulaya
Tumalize.
kuna taarifa kuhusiana na mkurugenzi wa zamani wa Liverpool Charles Edward Richard ambaye amekubali kurejea kwenye kikosi cha Liverpool baada ya kutumika kwenye kikosi cha FC Bournemouth. Bana kocha huyu, mkurugenzi huyu wa benchi la ufundi ndiye aliwashawishi Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane, Virgil van Dijk kuungana na kikosi cha Liverpool. Lakini leo UEFA Champions League itaendelea.
Saa 5 za usiku, yes, Arsenal nyumbani dhidi ya FC Porto, lakini pia Barcelona dhidi ya Napoli. Na mchezo wa kwanza Arsenal alifungwa bao 1-0 kule nchini Ureno, si ndio? Lakini sasa mchezo wa Barcelona dhidi ya Napoli bao 1-1.
Ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Bana muda wa kwenda kupika uwe.
Tuondoke twende tupige kijanja na familia zetu.
Mimi naitwa Robert Mihayo.
Jandika. Mimi naitwa Tingi Mugoa, the Dynamic Touchline Master. Asante wote ambao umetusikiliza kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku nyingine. Bwana, tunatakia bwana ni futuru njema eh? Au sio? Bwana kwenye flavor alikuwepo The Mafik hapa, si ndio eh? Mimi naacha na ile ya kwanza The Mafik, kazi inaitwa Passenger. Amadai pia unamsikia ndani humu. Naitwa Tingi Mugoa, nikutakia jioni njema. Papaso inafuata pia, endelea kuisikiliza Bongo FM na pesa tayari zimekwenda kwa wale ambao tayari wameshinda. Ukiona ujumbe wa pesa utajua tayari wewe ndo mshindi wa mkwanja ambao umetoka hapa kwenye.